Kwa kuwa deni la taifa ni himilivu kwa mujibu wa maelezo ya serikali na kwamba fedha nyingi zinazokopwa na serikali ni kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo, na kwa kuwa serikali haijakamilisha zoezi la tathmini ya uwezo wa nchi kukopa na kulipa madeni ili kuiongezea uwezo zaidi wa serikali kukopa kutoka vyanzo nafuu. Hivyo basi, kamati inaendelea kuishauri serikali kuhakikisha ukopaji na ulipaji wa deni hilo hauathiri ugharimiaji wa bajeti ya serikali kwa kila mwaka wa fedha. Pia serikali ikamilishe zoezi la tathmini ya nchi kukopa na kulipa madeni. Aidha, serikali iendelee kufanya majadiliano na taasisi, nchi na Benki ya Dunia ambao wanaidai nchi kwa madhumuni ya kupata masharti nafuu katika ulipaji wa deni la taifa, yani debt reprofiling, kama walivyofanya wenzetu wa Kenya na Malawi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa hivi karibuni sekta ya benki hasa benki za jamii, yani community banks, zimekumbwa na msukosuko hasa baada ya benki tatu kuwekwa chini ya uangalizi na benki tano kufungwa kati ya benki 12. Na kwa kuwa moja ya tatizo kubwa lililokumba benki hizo ni usimamizi mbovu wa benki za mabenki hayo. Hivyo basi, kamati inaishauri serikali kupitia Benki Kuu kuanzisha kitengo maalumu chini ya idara ya usimamizi wa mabenki ili kitengo hicho kiwe na jukumu la kuhakikisha kwamba bodi za mabenki ya jamii zinaendeshwa kwa weledi na ufanisi.